ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي وعد المصلين بالأجر الوافر وأثنى عليهم الثناء العاطر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الولي القاهر وهو على كل شيء قادر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله القانت في الباطن والظاهر، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الذين كانوا للحق خير مناصر، وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم تبلى السرائر. أما بعد, watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo anwani yake ni salatul ada wa salatul ibada, sala ya mazoea na sala ya ibada. Nimeona leo niilete hutuba hii ili wewe Muislamu ujipime. Sala unayosali unasali kwa mazoea au sala unayosali unasali kama ibada ya kumwabudu muumba wako kwa kukamilisha lile lengo alolisema Mwenyezi Mungu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa nimewaumba ili waniabudu. Hii ndiyo hutuba yetu ya leo. Wiki ijayo inshallah, kama roho zitakuwa hai, basi anwani yake itakuwa muraqabatullahi ta'ala fi sirri wal alan, kumchunga Mwenyezi Mungu katika siri na dhahiri. Ama hutuba yetu ya leo, baada ya kujihusia mwenyewe, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu inatuambia waalamu, na jueni, anna silata al-abdi bi rabbihi, kwamba mafungamano, muungano wa mja na bwana wake mlezi, biqadri hirsihi ala al-ibada, unapimwa kwa kiwango cha ile pupa yake aliyonayo juu ya kufanya ibada, walbu'di anil mukhalafa, na kukaa mbali na mambo yanayokhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adhamu al-ibadati allati tasilu al-abda bi khaliqihi hiya as-salat, na kubwa mno, tukufu mno ya ibada ambazo zinamuunganisha mja na muumba wake ni sala, kwani sala fahiya silatun baina al-abdi wa rabbihi, ni muungano ulio baina ya mja na bwana wake mlezi ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sala, ndugu zangu Waislamu, manzilatuha fil Islam manzilatu ruhi min aljasad, daraja, nafasi ya sala katika sheria ya Uislamu ni kama nafasi ya roho katika mwili. Sala ilivyo ina umuhimu katika Uislamu ni kama umuhimu wa roho katika mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu kama hauna roho hauna uhai, na Uislamu wako kama hauna sala hauna uhai. Tunakaribia kusema wewe sio Muislamu kama husali. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifananisha sala bilamudi alladhi yaqumu alayhi albina, na nguzo ambazo juu yake linasimama jengo. Katika kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, likulli shay'in amud, kila kitu kina nguzo.
Wa amudu dini, na nguzo ya dini, as-sala, ni sala. Ni sawa na kusema la dina liman la salata lahu, hakuna dini kwa yule ambaye hana sala. Wa amudu salati al-khushu', na nguzo ya sala ni unyenyekevu. Kwa hivyo nafasi ya sala katika Uislamu adhima, ni kubwa. Wal ayatu wal ahadithu fi bayani manzilatiha, na aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha cheo, daraja, nafasi ya sala, wa tabyini fadhailiha, na kubainisha fadhila zake. Kathira, aya hizo ni nyingi na hadithi pia ni nyingi vile vile. Allah tabaraka wa taala anasema baad a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Alif lam mim, hicho ni kitabu. Allah ndiye anayejua muradi wa maneno hayo ya herufi za ufupisho. Anasema hiki ni kitabu la raiba fihi, hamna shaka ndani yake. Huda lilmuttaqin, ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina, ambao yu'minuna bilghaibi, wanaoamini mambo ya ghaibu. Wayuqimuna swala, na wanashika sala, wanasimamisha sala, wanasali sala katika wakati wake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa katika tulivyo waruzuku. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia iqamata sala, kitendo cha wewe kusimamisha sala, kitendo cha wewe kusali sala tano na kila sala ukaisali katika wakati wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka fi muqaddimati sifati ibadihi almuttaqin, katika utangulizi, katika mwanzo wa sifa za waja wake wacha Mungu, baada imanihim bilghaibi, baada ya imani yao ya kuamini mambo ya ghaibu. Na katika aya nyingine amekutanisha kwa pamoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sala pamoja na kusubiri, liajli tahaquqi al-isti'ana, kwa ajili ya kupatikana kwa uhakika kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kamali al-aun, na kukamilika msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliposema wastainu bisabri wasala, na takeni msaada kwa kusubiri na kusali. Wa innaha, na hakika sala, la kabira, ni jambo kubwa sala, ila lalkhashiin, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu wanaojinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukiona wewe nafsi yako, roho yako, akili yako, mwili wako vinakushauri kusali sala tano, kwamba uipe umuhimu sala, kwamba kila sala uisali katika wakati wake, basi jihisabu nafsi yako kwamba wewe minal khashiin, ni katika watu wanaomnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona hujali, roho yako inakutuma na akili yako inakushauri kwamba wewe uje msikitini kila Ijumaa tu, siku nyingine kaa zako, endelea na mambo yako, basi wewe jihesabu kwamba wewe lasta minal khashiin, kwamba si miongoni mwa wanaomnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu inatuambia inna ta'abbuda lillahi ta'ala bisalati wa taqarrubi ilayh, hakika kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kusali na kukurubia kwake, biha min sha'airi dinia, kwamba kwa hayo ni miongoni mwa vitukuzwa vya dini, allati ambavyo tawarathaha al-anbiya'u, wamerithishana manabii, wataaqaba alaiha jami'u rusul, na wakafuatia juu yake mitume mursali wote, alaihim wa ala nabina afdalu salatu wassalam, juu yao na juu ya mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe juu yao rehma na amani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuhusu mitume wake Ibrahim, Lut, Ishaq, Yaqub, juu yao amani, anasema wa auhaina ilaihim, na tuliwapelekea wahai, fi'la alkhairat, kufanya ya kheri, wa iqama sala, na kusimamisha sala, Wa itaa zaka, na kutoa zaka. Wa kanu lana abidin, na wakawa wanaotuabudu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba aliwapelekea wahai mitume kwamba wafanye ya kheri na wawaamrishe wafuasi wao wasimamishe sala na watoe zaka na wawe wanaomnyenyekea yeye Mungu, wawe wanaomnyenyekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Nabiullah Ismail alayhi salam aliposema kwamba wakana, na alikuwa Nabiullah Ismail alayhi salam yaamur ahlahu bisala, anawaamrisha ahali zake, mkewe, watoto wake, bisala, sala, wa zaka, na kutoa zaka. Wakana inda rabbihi mardhiya, na alikuwa mwenye kuridhiwa mbele ya Mola wake. Sasa jiulize wewe na mimi, wewe hivi sasa uko msikitini au unakaribia kwenda msikitini, je, mke wako umemhukumu katika fungu gani uliyemwacha nyumbani? Kwani yeye hahitaji kusali? Je, umekuja na watoto wako? Watoto wako hivi sasa ni likizo. Je, mbona umewacha nyumbani umekuja peke yako? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwagiza Nabiullah Ismail hayo, na naye akawa Nabiullah Ismail anawaamrisha watu wake kusali, kusimamisha sala, kutoa zaka na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuhusu Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ndugu yake Harun alayhi salam, juu yao rehma na amani, anasema wa auhaina ila Musa wa akhihi, na tulimpelekea wahai Musa na ndugu yake Harun, antabawaa liqaumikuma bimisra buyuta, kwamba wawekeeni makazi watu wenu katika nchi ya Misri, wajaa majumba yao yawekeeni kibla, kuelekea wasala, wa aqimu sala, na msimamishe sala. Taona umuhimu wa sala, namna Mwenyezi Mungu anawaagiza mitume wawatendee watu wao. Ama kuhusu Nabii Isa ibn Maryam alayhi salam, Allah anasema, Nabii Isa anasema mwenyewe ndani ya Qur'ani, wa ausani bisala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinihusia kusali, wa zaka, na kutoa zaka, madumtu hayya, muda nimedumu kuwa hai. Je, wewe tangu umebaleghe mpaka leo umedumu kusali? Ni miaka mingapi imepita hapa wewe hausali? Na pale ulipojitahidi ni Ijumaa mpaka Ijumaa, na mwingine yeye pale alipojitahidi ni Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani ikiondoka na ibada imeondoka. Mara ngapi? Ama khitabu iliyokuja kwa mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuamrisha kusimamisha sala katika maeneo mengi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano katika surati Al-Kauthar anamwambia mtume, fasalli lirabbika wanhar, na sali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje kwa jina lake. Mahala pengine anamwambia aqimi salata liduluki shamsi, simamisha sala kwa kupinduka jua, ila ghasaqi laili, mpaka kiza cha usiku, wa Qur'an alfajri, na Qur'ani ya alfajiri. Inna Qur'an alfajri, hakika Qur'ani inayosomwa wakati wa alfajiri, kana mashuhuda, imekuwa ni yenye kushuhudiwa ni malaika juu yao amani. Ayuha almu'minun, enyi waumini, hakika wako baadhi ya watu ambao hawaachi kuwa juu ya sala ambayo ameichukua, ameirithi kwa wazazi wake, kwa sababu tu alipozaliwa kamkuta baba yake anasali, mama yake anasali, wa huwa hadathun saghiru sin, hali yeye ni kitoto kidogo chenye umri mdogo. Yuqallidu abahu, akawa anamwiga baba yake anavyofanya, fi qiyamihi wa ruku'ihi wa sujudihi, katika kusimama kwake, kurukuu kwake na kusujudu. Baba akisimama naye anakwenda kukaa pembeni, anasimama. Baba akirukuu naye anarukuu, baba akisujudu na yeye anasujudu. Yanzuru ila istikmali suratiha dhahira, Anatazama namna baba yake anavyokamilisha ile sura ya sala ya dhahir, lakini wala yubali bimaaniha albatina, lakini yeye maskini hajali, hajui mambo yaliyo ndani ya sala. Lam yataghalghal hubbu sala fi fuadihi, mapenzi ya sala hayajawahi kupita katika moyo wake, kwa sababu yeye anaiga tu, anafuata tu, anaiga. Walam yatasharrab qalbuhu ishqaha walhiyama biha, wala moyo wake haujawahi kunywa mapenzi ya kuipenda sala na kuishughulikia sala. Sasa mtu kama huyu ataona sala ni taklifu shak, kwamba ni kukalifishwa kugumu sana, kuzito juu yake. Huyu ataiacha sala, huyu sala atakuja kuiacha kwa wakati wa haraka tu, ataacha kwa sababu alikuwa anasali kwa kuiga. Ataona sala ni nzito, ataona sala inaulemeza mgongo wake. Imamu akitoa salamu, basi yeye anashindana na upepo, ila aqrabi min abwabi almasjid, kukimbilia mlango ulio karibu na msikiti, aondoke ende zake. Vile salamu aleikum, salamu aleikum, na yeye huyo basi, huyu kwa sababu ni sala ya kuiga huyu, ndiyo maana anakimbia haraka kushindana na upepo kukimbilia mlangoni. Liyakhruja minhu, ili ajiondokee atoke msikitini. Watakadu ruhuhu tazhaqu law atala al-imam, roho yake inapata hasira na inakaribia kutoka lau imamu atarefusha sura ndefu za kusoma katika sala, au atarefusha rukuu, au atarefusha sijida, au atarefusha katika kisomo chochote katika sala. Roho yake inapata maumivu. Imam gani huyu bana anachelewesha watu, tuna haraka zetu, tuna mambo yetu, kwa sababu huyu anasali sala ya kuiga na sio sala ya ibada. Ndugu zangu Waislamu, la raiba anna lisalati sha'nan adhima, hapana shaka yoyote kwamba sala ina jambo kubwa, sala ina jambo kubwa, la yustahanu bihi, ambalo halitakiwi lipuuzwe, halitakiwi lionekane ni jambo dogo kabisa. Fi taghyiri hayati linsan, katika kubadilisha maisha ya mwanadamu, ila allati hi aqwam, kutoka maisha yasiyokuwa yenye kunyooka kwenda kwenye maisha yenye kunyooka zaidi, wa ahsan, na yaliyo mazuri zaidi, kutoka yaliyonyooka kwenda yaliyonyooka zaidi, na kutoka maisha yaliyo mazuri kwenda maisha yaliyo mazuri mno. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa aqimi sala, nasimamisha sala, sali sala kwa wakati wake, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza yaliyo machafu na yaliyo mabaya mno. Lakin ayu salatu hadhihi, lakini swali tujiulize, ni sala gani hii allati ambayo tafalu dhalikumul fi'la alazim, inayofanya hicho kitendo kikubwa fi nafsi linsani, katika nafsi ya mwanadamu, pale ambapo mwanadamu tuhjizu nafsahu anil maharim, anapoizuia nafsi yake na yale yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, watajaluhu yantahi amma qad tuhadithuhu bihi nafsuhu min almubiqat, na inajalia nafsi hiyo inamfanya yeye aache yale ambayo nafsi yake inamzungumza katika mambo yanayoangamiza. Nafsi inamueleza habari ya pombe, nafsi inamueleza habari ya kupenda wanawake, lakini anaikataza nafsi yake. Ahiya hadhihi salatu allati yanquru sujud, ni hii sala ambayo mtu anadonoa sijida kama vile kuku anavyodonoa mpunga akiwa katika sala. Baadhuhum naqara dika, baadhi yao wanadonoa, anagusisha tu paji la uso to, kisha inuka kama vile kuku anavyodonoa mpunga wake au mchele wake. Wayakhtifunaha khatfata thalab, na wanainyakua sala kama vile kunyakua kwa bweha anavyonyakua kifaranga cha kuku. Wayakhtalisu shaitanu minha ma yakhtalis, shetani anacheza na nafsi za watu hao namna anavyotaka kucheza. Ahiya hadhihi sala, je, ni hii sala ambayo yakhruju minha alwahid, mmoja miongoni mwetu anatoka katika sala, wa huwa la ya'rifu aina huwa minha, kwamba yeye anatoka wapi, alikuwa anafanya nini, hajui.
Wa fi ai rakatin hu, hajui yuko wapi ndani ya sala, hajui yuko katika rakaa gani, anaanza kubabaika, sijui nilikuwa rakaa ya pili hii, sijui ya tatu, sijui ya nne, hajui. Wa kam rakatan minha salla, hajui amesali rakaa ngapi. Ahiya hadhihi sala, je, sala hiyo inayomwokoa mtu namna hiyo ni hii sala allati ambayo yabdauha bishakin, mtu anaianza kwa shaka, wa yakhtimuha bisahwin, na anaimaliza kwa kusahau. Anaianza kwa shaka lakini anaimaliza kwa kusahau, maana ajui, akitoa salamu anajiuliza, hivi nimemaliza rakaa zote au kuna iliyobaki? Maana kasahau. Ndio sala yenyewe hiyo. Ni hii sala ambayo ukiingia tu faili la madeni linakuja kichwani na kwenye moyo unamkumbuka kila unayemdai, mpaka imamu anamaliza surati al-Fatiha, wewe ndio unakurupuka kama usingizi, ndio imeisha hivyo, na wewe una rukuu. Ndio sala yenyewe hiyo. Ahiya hadhihi sala, je, sala ya kutuokoa wewe na mimi ni hii sala allati ambayo yuaddiha biasra ma yumkinuhu, mtu anaisali kwa haraka awezavyo. Fala yutimu rukuaha, hatimizi rukuu zake, wala sujudaha, wala sujida zake, wala yuqimu, wala hanyooshi fiha, katika sala, sulbahu, mgongo wake ukanyoka vizuri. Ndio sala yenyewe hiyo. Ahiya hadhihi sala, je, ni hii sala allati ambayo idha qama ilaiha alwahidu, anaposimama kwenda kwenye sala hiyo mmoja miongoni mwetu, qama mutathakhila, anasimama kwa uzito, sala ikikimiwa anasimama kwa uzito kivivu, dajran, huku analalama, yatabarabu min samai aladhani laha, anaona tabu kwa kusikia adhana ya sala, ndio hiyo. Wayakadu yafiru min maa shaitan, na anakaribia kukimbia pamoja na shaitani, hina yafiru maa samai liqama, pale shetani anapokimbia wakati sala inakimiwa na yeye anataka aondoke. Ndio sala hiyo unategemea itakuokoa? Ahiya hadhihi sala, je, ni hii sala allati ambayo yaftahu fiha alwahidu, mmoja akiwa katika sala, sala inakimiwa, yeye yaftahu hatifahu, anafungua na yeye sala yake WhatsApp sijui na nini, ghaira mubalin, bila ya kuwa ni mwenye kujali, bima yusdiruhu min anwa'i naghamat, anaiacha sala ikiwa wazi, wala hajali kwamba kuna nyimbo mtu anaweza kumpigia kwa bahati mbaya, sala ikaita nyimbo hizo. Mwa kusikia katika sala hapa, sala ina simu inaita kimasomaso, mwanangu usinione, ndani ya sala ndio hiyo. Waswati rasail, na sauti za meseji za simu zimeingia, ndio sala yenyewe hiyo. Ikiita na wewe unashtuka, ndio sala yenyewe hiyo, unataka ikuokoe. Ahiya hadhihi sala, je, sala ya kutuokoa ni hii sala allati ambayo takadu takulu lisahibiha, sala inakaribia kumwambia yule anayeisali namna alivyoiboronga. Idha sallama minha, anapotoa salamu katika sala hiyo, sala inakaribia kumwambia dayaaka Allahu kama dayatani, na wewe Mungu akupotezelee mbali kama ulivyonipoteza, kama ulivyonichafua, ulivyosali bila ya khushui, bila ya hofu ya Mungu, na wewe Mungu akupotezelee mbali. Ndio sala yenyewe hiyo. Bala fahamuni, kam min musalli, ni wasalihina wangapi hafidha lisalatihi jasadaha, aliohifadhi mwili wake kwa ajili ya sala yake, wa amata ruhaha, na moyo wake akaufisha kwa ajili ya sala. Moyo kuufisha kwa ajili ya sala, kwamba unapokuwa katika sala moyo wako unaufisha, haukumbuki chochote cha duniani zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani kafanya hivyo? Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, kama nilivyosema, hotuba yetu ya leo inazungumzia sala ya mazoea na sala ya ibada. Sasa ujipime, we unasali kwa mazoea tu kwa sababu. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, ma min shakkin, hapana shaka yoyote, anna salata alhaqiqiya, kwamba sala inayosaliwa kwa uhakika, laisat hiya hadhihi sala, sio hizi sala zetu tunazosali. Fa inna hadhihi salatu adatin, hizi ni sala za mazoea, tunasali kwa mazoea. Walaisa salata ibadatin, na sio sala za ibada. Itada unasun, watu tu wameweka mazoea, Alla yubalu fi adai salatihim, kwamba hawajali katika kutekeleza sala zao, biayati kaifiyatin kanat, kwa namna yoyote iwayo hawajali, wa ala ayi wajhin waqat, na kwa namna yoyote sala imetuka vipi, kwamba imekamilika, imeborongwa, yeye hajali. Fi hinin, katika wakati, anna salata allati, kwamba sala ambayo alaika ni juu yako, antuqimaha, wewe uisimamishe, uisali kwa uhakika, hiya allati tahrisu, ni ile ambayo wewe unaweka pupa, antakuna, kwamba sala hiyo iwe fi arfa'i manzila, katika daraja ya juu, litanala biha, ili wewe upate kwa sala yako hiyo akmala darajatin, daraja iliyo kamili mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu wenye kuamini. Wenye sifa gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao wao ni wenye kunyenyekea katika sala zao. Hao wamefaulu, kwamba akiwa katika sala yeye ni mwenye kunyenyekea. Mara ngapi tunaona hapa mtu yumo katika sala anatengeneza ukosi wa shati yake, yumo katika sala anajikuna kitambi chake sijui kinawasha, yumo katika sala anatoa simu mfukoni anaangalia time anarudisha, huku anaendelea. Mara ngapi tumeshuhudia? Hii ni ishara kwamba huyu laisa min alkhashi'i fi shay'in, hana unyenyekevu wowote inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala ambayo ukitaka kujua kwamba hii sala yako unaisali kwa ibada na sio kwa mazoea, hiya allati, ni ile sala ambayo idha qumta ilaiha, wewe ukisimama kuiendea hiyo sala, ima umetoka nyumbani kuja msikitini au umekushaingia msikitini unasubiri sala ikimiwe na imekimiwa, basi jipime pale unapotoka nyumbani kuja msikitini, au pale imekimiwa unasimama kwenda kusimama katika swafu, ukiona qumta farihan masrura, umesimama wewe farihan, mwenye kufurahi, masrura, mwenye kufurahishwa na kitendo hicho cha sala, basi taqulu fi nafsika, basi sema katika nafsi yako, kama kana Rasulullah sallam yaqulu li Bilal, kama vile Mtume sallam alivyokuwa anamwambia Bilal radhiallahu anhu, arihna biha ya Bilal, tufurahishe kwa sala, tufurahishe kwa sala ewe Bilal. Sasa na wewe jipime, ukisimama sala ikikimiwa unahisi unafurahi, au unakaa kwanza unasubiri safu ikamilike, alafu ndio unainuka na kwa takbira Allahu akbar ya Allah, ndio unakwenda? Ni hivyo. Ukiona sala umefurahi, basi hiyo hii imewekwa tiki, maana nafsi yako inafurahia kitendo cha sala na inakufaa, inakutuma kwa haraka sana. Wal amanu wa tumanina, pia ukisali unahisi asakina, utulivu, unahisi amani, unahisi moyo wako umetua. Fa idha kabarta, pale ukileta na wewe takbira, ima ni imamu au ni maamuma, kabarta bitahqiqin, ile takbira unaileta kwa uhakika, sio umekushaileta unaanza kujiuliza hivi nimeleta sikuleta. Hiyo sio hiyo, hiyo sio sala ya uhakika. Ni ile ambayo takbira unaileta kwa uhakika. Wa idha waqafta, na pale ukisimama katika swafu kwa ajili ya sala, waqafta waqfata intisab, unasimama kusimama kwa mtu aliyenyosha mgongo wake, kamilin, kwa ukamilifu, fi tadarruin wa khushu'in, katika kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu na utii. Waratalta tilawataka, na ukasoma kisomo chako surati al-Fatiha na sura ukasoma. Watamahalta mutmainna, na ukatulizana kwa utulivu, fi jamii harakati salatika, katika harakati zote za sala, katika rukuu, itidali, sujudu, julusu baina sajidataini, ukawa wewe ni mwenye utulivu. Watatadil fi qiyamika, na ukalingana katika kusimama kwako, wa qu'udika, na katika kukaa kwako. Watuhadhiru mimma yuridu alaika shaitan, na ukatahadhari na yale mambo ambayo shaitani anaweza akakuingiza katika mambo hayo ukiwa katika sala, katika minadhuhul, kujitia umechoka, uchovu wa shaki na shaka, wa nisyan, na kusahau.
Kuwa humo ndani ya sala, lakini huelewi kinachoendelea ndani ya sala yako wewe mwenyewe. Na miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakaupata moyo wako ni al-ujbu, kujivuna humo ndani ya sala. Unasali kwa sala ya mikogo wa riya na kujionyesha, sala za maringo na majivuno, au unaifuatisha nafsi yako inavyotamani, min al-ajala wa iltifat, kusali haraka haraka. Kuna sala ya haraka haraka, yani mtu anaingia msikitini nusu dakika ashamaliza kusali anatoka. Au mtu ameingia wote, yeye ana udhu, wewe huna udhu, umekwenda kusali kutawadha, wala ukuingia Baitul Khala kule, wewe unatawadha tu mpaka ukimaliza, ukifika pale mlangoni, na yeye huyo anaishia mlangoni, anaondoka zake. Sasa unajiuliza, huu muda ambao mimi nilikuwa kwenye kulateni, amewezaje kusali sala ya rakaa 4 na imekwisha anatoka? Alafu sala ya namna hiyo wewe utegemee mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba itakuvusha hiyo. Utegemee mbele ya Mungu kwamba itakuvusha salama, itakuingiza peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu swalatahu, sala yake, wa atamma ruku'aha wa sujudaha, na akatimiza rukuu yake na sijida yake, basi akitoa salamu, qalat sala, sala husema hafidhaka Allahu kama hafidhtani, Mungu akuhifadhi na wewe, akuchunge Mungu kama ulivyonihifadhi na ulivyonichunga mimi. Wa idha salla, na atakaposali, walam yutimma ruku'aha wa sujudaha, na asitimize rukuu yake na sijida yake, qalat sala, sala inasema dayaka Allahu kama dayatani, na wewe Mungu akupotezelee mbali kama ulivyonipoteza. Thumma tulaffu, kisha ile sala inakunjwa, kama yulafu, kama inavyokunjwa athaubul khaliq, nguo iliyooza, nguo iliyochoka, ile ya kupigia deki, haina staili ya kukunjwa, inakunjwa ovyo ovyo tu. Basi kama inavyokunjwa nguo ile, ndivyo na sala yako hiyo mbaya mbaya uliosali na yenyewe inakunjwa. Thumma yudrabu biha wajha, kisha anapigwa na ile sala yako, chukua ni sala lako baya ili alikukamilika hapa. Sasa kwa hadithi hii ya Mtume tujiulize wewe na mimi, ni mara ngapi tumetupiwa sala zetu usoni? Waislamu, ni mara ngapi tumesali kwa staili hii alafu sala zetu tukatupiwa, huku wenyewe tunatoka msikitini tunajifariji tumesha sali, kumbe hamna lolote. Sala zetu zilikuwa ni habaa manthura, ni vumbi lenye kupeperushwa ni upepo tu. Sala, watukufu wa Islam, si kitu cha kuchezea. Sala ni kitu cha kuchunga sana. Unapokuwa katika sala, tuliza moyo wako, tuliza akili yako unapokuwa katika sala. Chunga rukuu zake, chunga nguzo za sala, chunga sunanu sala, suna za sala, Na usipuuze kuomba dua kabla ya kutoa salamu na baada ya kutoa salamu. Kuna dua kabla ya kutoa salamu, pale kwenye tahiyatu kuna dua, ipo dua. Baada ya as-salatu al-ibrahimia kuna dua pale. Ikiwezekana waombe na wazazi wako pale. Alafu ukishatoa salamu pia kaa muombe Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuwe na pupa juu ya kujifundisha namna ya kutekeleza vitukuzwa vya dini yetu, kutekeleza kunako kwenda sambamba na muwafaka na sheria aliyoiweka Nabiul Islam Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mulivyoniona ninasali. Wahrisu, kuweni na pupa pia ala fili Kulli ma yuqaribukum ila Allah, kufanya kila ambalo litakuwekeni karibu ya Mwenyezi Mungu. Kila jambo la kheri ambalo unajua mja akilifanya atazidi kuwa karibu na Mungu, ulifanye, wala usizembee, wala usizembee, fanya. Kama nini? Kila mara kukaa na udhu. Jitahidi kila wakati kukaa na udhu. Mtume anasema aludhu silahul mu'min, udhu ni silaha ya muaminio. Kaa na udhu muda wote, usiweke kawaida ya kutawadha kila ukija kusali tu, hapana. Jalia maisha yako yote, wakati wako wote, muda wako wote ukae na udhu. Ukiwa ofisini kwako kaa na udhu, ni dereva bodaboda tembea na udhu. Lakini matokeo yake wanatembea na viroba mdomoni. Akipata ajali unamlaumu nani? Ni dereva sijui daladala, sijui ni utingo, sijui nani, dereva taxi, fundi cherehani, sijui nani. Umekaa kijiweni hapo, sijui babalishe mamalishe, au unauza ngogwe zako hapo kwenye kijiwe hapo, kahawa sijui na visheti. Wewe kaa na udhu, kaa na udhu. Ndugu yangu Muislamu, wewe kaa na udhu bana, kwa sababu kama nilivyosema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika sala ni kinga kwa Muislamu. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kama Waislamu tuache sala za mazoea. Ndio maana nimeona nilete hii hutuba yetu ya leo, salatul ada wa salatu ibada, sala ya mazoea na sala ya ibada, ili kila mmoja ali sala ya mazoea au anasali sala ya ibada. Ndugu yangu Muislamu, katika sala unapata burudiko la jicho. Ndani ya sala unahisi burudiko la jicho ndani ya sala yako. Na huu ulikuwa wasia wa Mtume swalla sallam kwa umati wake alipokuwa katika kitanda cha mauti anaumwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, as-salata as-sala, na kuhusieni sala, na kuhusieni sala. Na Mtume alikuwa na pupa juu yake, rehema na amani juu ya sala, kuitekeleza, kwamba maswahaba zake waitekeleze sala msikitini kwa kila aina ya khushui na utulivu. Ni watu wangapi sala ikinadiwa wala hatuitikii? Adhana ikitoka wala hatujibu adhana? Ni watu wangapi? Ni watu wangapi tunasimama kivuvu kwenda katika sala? Ni watu wangapi? Ndugu yangu Muislamu, ni juu yetu twende haraka katika sala. Mtume anasema idha thuwiba liswala, sala ikikimiwa, fala tatuha wa antum tasaun, msiende mnakimbia, msiende mnakimbia. Watuha fa antum fa watuha wa alaikum sakina, nendeni hali juu yenu kuna utulivu, walwaqar, na kutulia kwa moyo na viungo. Sio unakwenda mbio kama unakuwa unakimbilia marathon. Mara ngapi miguu imepata maji pale kwenye kulateni, watu wakateleza kwenye hizo tairi hizo, ikawa ndio mwisho wa sala hapo hapo. Mara ngapi tumewashuhudia watu sampuli namna hii? Ni kwa sababu wanaikimbilia sala. Mtume anasema hapana, nenda taratibu. Famadraktum fasallu, mtakachokidiriki mtakachokikuta salini. Wa mafatakum faatimu, na kilichokupiteni baada ya imamu kutoa salamu timizeni, timizeni. Wa fi riwaya faqdhu, lipeni kile kilichopita ambacho hamkukiwahi toka mwanzo wa sala yenu na imamu. Kwani fa ina ahadakum fi salati ma kana ya'midu ila sala, kwani kila mmoja wenu ajue yumo katika sala muda ananuia, anakusudia kwenda kwenye sala. Tangu ulipowekania kwenda kwenye sala, basi jua ushaingia katika sala. Na pia vile vile jifundisheni sala namna ya kulipa zile sehemu za sala ambazo zimekupiteni. Mara kadhaa tunaona hapa mtu anaingia katika sala, imamu yuko kwenye tahiyatu ya kwanza, bimaana raka mbili za mwanzo zimekusha pita, sio? Imamu akitoa salamu naye anatoa salamu, anaona ndo ashamaliza hivyo. Imamu sasa ametoa salamu bwana, Bana, jifundishe sala ili uijue. Imamu ametoa salamu kwa sababu kamaliza. Je, na wewe umemaliza? Zile zilizokupita kabla umemaliza? Mbona na wewe unatoa salamu? Haya huwezi kuyajua, ni kwa sababu ya kusoma. Lakini matokeo yake tukianzisha darsa mnaondoka. Siku ya kwanza kadhaa wanakwenda wanaondoka mmoja mmoja mmoja. Tena wengine hata hawaendi mbali, wanaondoka wanakwenda tu hapo kwa Biti Omari hapo kwenye hapo, wanakaa hapo kwenye uji, basi wamekaa hapo tu, kwamba uji na zile porojo za kwenye uji kwake ni bora, zina thawabu kuliko kukaa kwenye darsa. Na haya yanayoweka hapo kwenye darsa yeye hayajui, hajui. Kesho utakwenda kumwambia nini Mungu? Waislamu, Mungu utakwenda kumwambia nini kesho? Wewe una hoja, viongozi walikuwepo, wataalamu walikuwepo, tena wamekuwekea na darsa, lakini wewe umekimbia darsa. Huyo kaenda mbali kidogo. Kuna wengine darsa inaanzishwa hapa, yeye anakaa hapo hapo nje hapo, tena zinapigwa zogo la Simba na Yanga hapo mpaka sauti inakuvuruga wewe, wewe shehe unasomesha huku, sauti zao mpaka unakaribia uwafuate, ukaambia jamani, vipi mnapiga kelele hapa? Na hawa wanaokaa hii darasa iliyopo hapa kwao ni mtihani, haya yanayosomeshwa hapa ukiwauliza hawayajui. Halafu unaingia msikitini unasali, unaamini kabisa hii sala hii, nikikosa kwenda peponi bahati mbaya, basi hiyo ndio itakupeleka motoni. Basi hiyo sala yako ndio itakupeleka motoni. Utafika mbele ya Mungu unaambiwa hii, we haba manthura, hapa hakuna sala, hapa kuna upuuzi mtupu ulikuwa unafanya maisha yako yote, ulikuwa unacheza tu wewe. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ni ndefu, niishie hapa. Anwani yake ilikuwa salatu al-ada wa salatu al-ibada, sala ya mazoea na sala ya ibada, ili kila mmoja ajipime anasali, failahi alhamdu. Hata kama ni ya mazoea, sikwambii uache, itakuwa ya mazoea, lakini kuna siku Mungu anaweza akakupa taufiki ikageuka ikawa sala ya ibada. Endelea hivyo hivyo kuzoea kusali, kuna siku imani inaweza ikapanda, sala yako ikabadilika ikawa ni sala ya ibada badala ya sala ya mazoea. Na siku ukiona unapata ladha, unapokuwa katika sala unapata ladha, kama yule sahaba alipata ajali, silaha imezama ndani ya mwili, wanataka kumfanyia operesheni kutoa, sema sasa huyu siku zile hakuna nusu kaputi, eh? Sema huyu tutamfanyaje ili kumchomoa hii silaha katika mwili wake? Sema huyo dawa yake ni moja tu, nyie mumsubiri wakati anasali, mumsubiri wakati anasali. Huyo akiingia katika sala huku duniani huwa hafikiri kitu kingine chochote wala hahisi chochote. Huyo akili yake wote huwa kama vile mtu aliyezimia, yeye anafikiria sala tu. Na kweli wakamsubiria wakati yumo katika sala, wakamtoa ile silaha, lakini kiungo kimeharibika, kiungo kikakatwa, wala hatikisiki, yumo katika sala tu, wala hatikisiki, yumo katika sala. Sasa na wewe ukiona ukishasali Allahu Akbar unasahau madeni, hauyakumbuki ndani ya sala, unasahau maudhi ya waliokukera kabla ya sala, unayasahau, huyakumbuki ndani ya sala. Ukiona unasali huna chochote kinachokuja katika akili yako wala ndani ya moyo wako, wewe unakumbuka jambo moja tu, hili la hapa, basi hiyo sala imepanda hiyo. Mshukuru Mungu, inua mikono, sema alhamdulillahi rabbil alamin, mshukuru Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunaosali sala ya ibada na tusiwe miongoni mwa wanaosali sala ya mazoea, sala ya kurithi, kwa sababu tumekuja duniani, baba tumemkuta anasali na mama tumemkuta anasali, na sisi tukaendelea kusali kwa sababu tumekuta wazee wetu wanasali. La, tuwe tunaosali sala ya ibada, kwa maana tunajua tunachokifanya ndani ya sala zetu, tunapata ladha, tunapata utamu, tunapata utulivu ndani ya sala zetu. Inshallah kuna jamaa zetu tuwaombee Mungu.
Kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.